Leo hii anatambulishwa msanii mwingine vile vile hapa kwenye Leo Tena.
Kutoka Wasafi
Kutoka ndo tunakutambulisha, na sisi
Eh bwana Dau.
Yeah.
kawaida yetu tukikutambulisha haupotei. Sasa ukipotea utakuwa
kabisa.
Inshallah, inshallah.
umetuwekea picha mbaya wewe.
Ah.
Kabisa, hapo ndo yani kama akipotea tutambulishi tena.
Hawezi kupotea lakini.
Eh bwana, usije ukaogopa ndugu yangu. Unasema kwamba kuna msanii alitambulishwa na akapotea hapa kwa Tanzania tu.
Alikuwa anatania atambulishi mtu akapotea hapa bwana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Eh, kweli.
Inshallah.
Msanii mpya
Lakini kama boss mwenyewe unasemaje? Wasanii wako na utambulisho wako wanakwenda.
Sio kama bosi, kama kijana mwenzao ambao tunajitahidi wote kwa pamoja tuweze kuleta vipaji vyetu.
kujikwamua kimaisha kabisa.
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bwana ni baraka, na kama nilivyosema mwanzo, mimi kikweli siwezi kuwa na uwezo wa kusema kumsaidia kila mtu, ila mimi na uwezo wa kusema bwana twendeni pale Clouds, twendeni pale katika Leo Tena, kwa sababu naamini wanaweza, ni platform ambayo unaweza ukaitumia mkiweka nyimbo zenu wakati wakisikia, wakiwapenda, wakiwatunuka, na nyinyi kesho na kesho kutwa muwe wakombozi katika familia zenu. So tunawashukuru sana, na kikweli tumekuwa kama kuna baraka, na ndio maana nikitaka kuachia mashine nakuja ndugu yangu
Unakuja umeona eh? Hatari kabisa. Msanii mpya kutoka Wasafi jamani. Yaani tukisema mpya, yani mpya ndio leo tunamfungua leo.
kabisa kabisa.
Kwenye maganda yake leo.
Sasa unakwambia kwenye maganja yake.
Kwenye box. Tunamfungua yani leo mpya, mtoto mrito kabisa.
Unaambiwa kama unapokuwa labda katika shughuli mbalimbali, labda mtu akiwa labda anachinja kuku na kitu gani kule, anayechinja akisha awe na baraka nzuri, kwa sababu la sivyo anaweza au mtu anayemkata mtoto kitovu.
Ah.
Kwa hiyo tunawategemea hapo tena.
Yeah.
Mlipolala hapo ndugu.
Unalana wewe. Eti tunawategemea
Sisi nao hatujui mlipolala nyie.
Umeona?
Maana hatujui nyie pia.
Hapa ndugu yangu tunanukia ubani.
Hatari kabisa.
Haya, kabla ya kuweza kumsikia kumtambulisha msanii mpya kwa mara ya kwanza kwenye Leo Tena leo tarehe 22 mwezi wa 5 Jumatatu, tutakwenda kuishika kijana mpya. Tuko na kijana anafahamika kama Mr. Tunaanza na Mr.
Lava lava.
Ah, no, no, no.
Hatuanze na Mr, ni Lava Lava tu.
Lava lava tu.
Hatuanzi na Mr.
Haya.
Yeah. Hatuanzi na Mr.
Hatuanze na Mr. Hivi ikianza na Mr inakuwaje? Inakuwa unakuwa mtu mzima hivi.
Au unamzeesha ndugu yangu.
Ah, kweli kweli.
Mwalimu.
Inazeesha?
Yeah, inazesha
Ah, jamani. Sijui lakini.
Ndio hivyo Mr inazeesha.
Oh, Lava Lava.
Yeah.
Lava Lava anaonekana mtoto fulani hivi.
Lava Lava kwa mara ya kwanza kijana. Una muda gani pale WCB mpaka leo hii kwa mara ya kwanza unatoka? Unatambulishwa.
WCB
Hebu tupe historia yako kwa ufupi.
mpaka sasa hivi WCB na miaka miwili. Nimeenda WCB mwaka 2015. Nilienda WCB, lakini kabla ya WCB kuna mahala nyingi, sehemu nyingi ambazo nilipitia. Yeah, mimi nilianza muziki mwaka 2010 kipindi niko form 3. Lakini kabla ya hapo nilikuwa tunaimba mtaani nini, unajua kama vile tuna hustle mtaani tunaimba imba. Kitu ambacho kimenishawishi kwenda kwenye muziki ni kwamba kipindi niko mtaani nafanya muziki, majirani, watu wangu wa karibu walikuwa wanaona, maana mimi nilikuwa niko nikiwa mtaani siwezi kukaa kimya muda wote naimba imba, na sijafikiria kuwa mwanamuziki, lakini watu walikuwa wakinisikia naimba, wanaambia wewe mbona kwani usiwe msanii na nini.
Washaona kipaji chako.
Sasa mimi nikaona kama wananieyusha, wana kama wananichanganya. Basi nikawa nawasikiza, imeendelea imeendelea, baadaye kama maneno yao kama ananiingia hivi, nikasema kwa nini nisianze kufanya muziki? Lakini sasa kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza, nitaanzia wapi? Wapi nianzie ili niingie kwenye muziki? Basi baada ya kufikiria na kutafuta huku na huku, nikakutana na mshikaji mmoja akaniambia, nimesikia kama unataka kufanya muziki na nini, mimi na rap, hebu kwa tujaribu tuone kama inawezekana tukafanya. Wewe ukafanya chorus kwenye wimbo wangu, alafu tuone kama tunaweza kuendelea endelea tukapata connection na vitu vingine. Basi kweli akaja na wimbo wake, nikausikiza kwa mara ya kwanza kabisa, nikaandika chorus. Lakini kitu ambacho kilinikatisha moyo nilipoenda kurekodi mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Nimeenda studio na record. Baada ya kurekod, producer akaniambia tuwekee harmony na vitu vingine. Na sasa mimi nikawa sielewi harmony ni nini na sijui chochote yani. Basi producer akawa ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nikawa sielewi. Mwisho wa siku akawa kama vile amemind. Msanii gani hujui chochote? Msanii gani hivi? Msanii gani hivi? Akanifukuza kabisa studio. Nililia sana kwa kweli.
Nani huyo producer gani?
Siwezi kumtaja kwa jina, lakini situation ilikuwa kama hiyo. Sasa nikasema sasa mbona kama watu wananiambia mimi naweza kufanya muziki, lakini kama imekuwaje tena naanza siku ya kwanza tu naambiwa tena kama
Do. Huku nimefukuzwa.
Harmony huwezi.
Harmony hazijui.
sijui harmony, sijui chochote.
Kwani Harmony ni nini? Mimi mwenyewe sijui.
Ni ule mpangilio wa sauti. Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikawa siujui.
Ah.
Kwa nikasema sasa bwana, kama watu walikuwa basi walikuwa wananizingua, maana wananiambia najua kufanya muziki, lakini mwisho wa siku sijui chochote. Kitu ambacho kimeniumiza zaidi baada ya producer kunitimua studio, Akamfuata rafiki yangu akamwambia, bwana, huyu mshikaji wako naona kama aache tu muziki.
Mm. Do.
Hajui muziki. Sasa mchizi kuna siku nyingine nikimpigia, bwana mimi leo niko fresh, twende studio nikarekodi, nishaanza kupanga sauti na nini.
Mm.
Jamaa ananiambia, ananipigia pigia kalenda, nitakupigia simu, nitakupigia simu. Kumbe alikuwa tayari ameshaambiwa na producer kwamba huyu jamaa wako hajui chochote.
Anakutoa kibusara hiyo. Mm.
Basi baadaye nikapata taarifa kwamba huyu mchizi bwana anaongea hivi mbele, anasema hivi na hivi na hivi. Nikasema sasa inakuwaje, nitaanzia wapi? Nikapiga moyo konde, nikasema kwa nini nisitafute mahala nikajifunza labda hivyo vitu vinaitwa harmony, afu nione kitatokea nini.
Mm.
Basi nikapata mshikaji wangu mwingine akanipeleka THT kwa mara ya kwanza.
Okay.
Mhm.
Yeah.
Mwaka gani ulienda THT?
THT nilienda mwaka 2010 huo huo kwenye miezi ya mwishoni mwishoni.
Mm.
Nikaenda THT pale. Ya kwa nilikuwa najua kama nitakuwa peke yangu. Nimeenda nimeimba, nikakutana na mtu anaitwa Nash, akanisikiliza.
Mm.
Baada ya
Mm.
No.
kunisikiliza akaniambia mtapigiwa simu au mtapewa taarifa kwamba lini mje.
Mm.
Basi tukapewa taarifa kwamba tuje, lakini cha kushangaza nikakuta watu, kumbe competition ilikuwa kubwa kwa sababu wasanii walikuwa wanatakiwa wengi.
Aha.
Nikakuta watu kama 800 hivi na watakiwa watu 50.
He.
We.
Kila mtu anataka kutoka.
Nikasema sasa mbona kama mambo ya muziki yenyewe yanakuja, lakini mwisho wa siku kama magumu, inakuwaje?
Magumu.
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nilikuwa kishaanza kuniingia kwenye damu, nikaona ngoja nikomae tu, nitafanyaje? Na ndio maisha ambayo nimechagua.
Mm.
Alafu kitu kibaya, unajua ukifanya muziki street unaonekana kama unatumikia kijiji kizima, kwa sababu kuna watu wanasubiri tu ufeli na nini.
Mm.
Kwa nikasema kwa sababu nishaanza kujitangaza kama msanii, bwana nikomae tu hivyo hivyo.
Mm.
Nikakomaa, tukafanya interview nyingi sana. Nikabahatika kuchaguliwa kwenye wale watu 50.
Mm.
Tukahangaika tena baadaye. Sasa kipindi chote ambacho nafanya muziki huku nyumbani, mama yangu mzazi mimi alikuwa hanisupport kabisa kwenye mambo ya muziki kabisa, kutokana na maadili ambayo nimelelewa na nini, akawa hataki chochote kusikia.
Mm. Alikuwa hataki mchezo huo. Mm.
Nitafanyaje? Maana nategemea yeye ndo nimuombe labda nauli na nini niende THT
Maadili gani uliolelewa? Love. Maadili gani uliolelewa?
ya kidini kidogo ya Uislamu, ya kuna udini.
Dini gani? Okay.
Mama alikuwa swala tano.
Mama kwa akawa anisupport kabisa, hataki chochote, hataki chochote kusikia. Nikasema sasa itakuwaje? Bi mkubwa wangu kwa bahati mbaya ama nzuri, Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa na kigenge chake.
Mm.
Alikuwa anauza uza kigenge ambacho mimi leo kwa mara ya kwanza nakizungumza, nimechangia kukifilisi.
Eh?
Ya, kwa sababu kipindi nilikuwa nikipewa hela shule kwenda shule, nilikuwa naiba hela gengeni ambayo itanifanya nikitoka shule badala yake niende na THT kusoma mambo ya muziki nipate nauli.
Eh. Eh. Upate nauli.
Kwa nikawa ndio hivyo, naenda anasema hela zangu sizioni, lakini mimi nakataa na nini, nakataa vitu vyote navikataa. Basi sasa kipindi naendelea kusoma THT, kuna baada ya mwaka mmoja kupita au miaka miwili kama sikosei, itakiwa tufanye graduation kama tumehitimu masomo.
Mm.
Sasa ilikuwa ni lazima uende na mzazi.
Mhm.
Ikawa ngumu sana, nikamwambia mama, bwana mimi nimesoma mambo ya muziki, najua hutaki, lakini naomba unisaidie uje siku ya graduation yangu kule THT. Ama hajanielewa kabisa, mbona unaenda vijiweni bwana muziki, alikuwa anaamini muziki tu mambo ya kuvuta mabangi mabangi na naenda.
Mhm.
Hakuwa kama hiyo THT yenyewe kama ni sehemu ambayo imepangiliwa watu wapo ni office, alikuwa anajua tu vijiweni labda chini ya mnazi wapi nini.
Mm. Mm. Kuna watu na akili zao. Ndiyo. Mm.
Nikamuelewesha sana, baadaye akakubali.
Akaja?
Ya, alipokubali akaniambia nakwenda, lakini ole wako nikute zimeenda sijui vijiweni na nini.
Eh.
Basi akakubali, nikamwelekeza nini, siku akafika pale. Sasa cha kushangaza alipofika pale, yule wangu alikuwa hapendi muziki, lakini kuna muda alikuwa kuna wasanii anaangalia angalia.
Eh. Eh.
Kufika pale akaona kina Barnaba, kina Man City, kuna stage kubwa imefungwa, akaona aliona wazazi wengine wengi sana wamekuja pale.
Hajaona wazazi wenzie pia.
Kwa akaona, sasa mwanangu kumbe alikuwa anaenda tu sehemu nzuri, maana yule yeye alikuwa anajua anaenda kijiweni.
Mm. Ndiyo.
Kumbe akakuta tumeandaliwa sherehe nzuri na nini, alipokuta akaanza kufurahi, nikamfurahisha na bosi Ruge, nikamwambia bwana mzazi wangu na nini.
Mm.
Basi fanya graduation tukahitimu. Hapo badala hapo ndo akawa sasa anaona kama kuna mwanga hivi, anaanza kunisupport kwenye namna moja ama nyingine.
Mm.
Akanisupport tukamaliza graduation kulikuwa mwaka 2012.
Mm.
Mhm.
Badala hapo nikaendelea kusota na muziki.
Mm.
Tumeendelea mwaka 2013. Mwaka 2014 kuna option ikatokea kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kupata mtu wa kumsimamia, option tulipewa hiyo THT,
Mm.
Mm.
anaweza nini akaenda, lakini tu taarifa iwepo kwamba atakiwa asomee kitu fulani na nini.
Sawa.
Basi
Mpaka hapo unatoka THT kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu ya kusimamiwa. Sasa hizo harmony na vitu kama hivyo tayari ulikuwa ushavijua?
nilikuwa nishajua
Ah. Ah.
Ali.
hapo nilikuwa tayari kidogo Mungu amejalia alhamdulillah.
Alikutana na rafiki yake Jose nafikiri bila shaka. Nani anaitwa?
Nani?
Teacher Jento.
Ukikutana naye huyo?
Nimekutana naye ndio mwalimu wangu na
Sasa je.
Yeah.
Kardinali.
Na ndio maana mwanzo nilimuuliza bwana, hii sura sio ngeni, kuna sehemu tumeshaikutana. Basi ile inawezekana ni vantage.
Yeah. Basi badala ya hapo nikaanza sasa kutafuta soko la street, mtaani, kutafuta management na nini. Kuna dancer Diamond anaitwa Chiba Junior, ndio namtaja, ndio mtu ambaye alinipigia simu kwa mara ya kwanza.
Mlikuwa mnafahamiana?
Yeah, alikuwa anifahamu kwa sababu alikuwa kuja THT ku dance.
Akawa anakuona unavyoimba.
Yeah, akanipigia simu kwamba bwana, mimi nasikia pale imetokea option ya kutafuta management na nini. Wewe umepata au vipi? Nikamwambia bwana, mimi bado. Kwa Diamond kama ametoa nafasi ya watu kuwepo WCB, kwa nini usije? Mimi nikaanza kumfikiria yule Diamond mwenyewe na kumsikia. Nitamuonaje, itakuwaje sijui. Nikaanza kuingiwa na hofu.
Simba tena.
Nilikuwa na hofu sana. Nikasema sasa itakuwa kipindi kwa Harmonize tayari ametoa Yola. Ninaanza.
Ndio inaanza.
Nikasema sasa lakini huko WCB kuna Harmonize tayari, alafu Harmonize mimi ni mshikaji wangu, nimeanza na street. Siku za nyuma nikaona sasa tukienda kujazana tena inakuwaje?
Ukaona akikuona itakuwaje?
Sasa yeye ndio kanipa maneno ya ujasiri, ananiambia bwana, kwenye risk usiangalie sijui nini nini kimetokea nini na nini, wewe njoo. Nikaa kama nasuasua. Huwezi kuamini alfajiri alinipigia tena simu, unakuja au uji? Nikamwambia bwana mimi nakuja. Lakini sasa WCB sipajui ni wapi.
Maana ulikuwa kama unajiuliza hivi.
Nitakuelekeza mpaka ufike. Nikatafuta kisingizio, akamwambia nauli sina. Akaniambia mimi nakupa nauli. Basi akampigia simu akanielekeza mpaka WCB. Kwanza kufika WCB. Hiyo hali yangu ilivyokuwa sijui nisemaje.
Kwa nini?
Nilikuwa nimelowa mwili mzima nawaza hii Wasafi ninayoisikia ndio hii, nimefika hapa getini.
Unaogopa kwenda kukutana na Simba?
Nakuta watu wako busy, huyu kapita huku katokea huku, wasema itakuwaje leo? Sasa kumbe mimi kipindi naenda bali alikuwa kashanijaza tayari kwa watu, kwa mimi na kijana wangu mwanangu anakuja hapa anaimba sana sijui nini. Basi nimefika pale akanikutanisha na watu wakanisikiliza. Niliposikiza nikamwambia Diamond, jamaa ananiambia Diamond yuko ndani, ongeza sauti ya kusikia labda atatoka nje.
Huyo dansa sasa.
Nikaongeza sauti akatoka Harmonize. Sasa mwana Diamond hajatoka.
Pamoja na kujikamua kote huko.
Mimi nimejikamua sana.
Nimeongeza sauti katoka Harmonize.
Imba kweli kweli.
Kwa Diamond hajatoka sasa inakuwaje au ndo hajanisikia? Akaniambia basi nitakupigia simu. Basi poa, mimi kama chupa nyingi bwana poa. Kwa mimi naenda kwa nyumbani, alafu tuone itakuwaje. Basi nimeskuti. Bahati nzuri
Kwa hiyo hiyo siku hakufanikiwa kutoka hiyo.
Hiyo siku Hakutoka.
Diamond hakutoka.
Mimi Diamond
Na ulimba ligi ya mwisho kabisa.
Nilimba sana sana, nimeimba sana. Mimi Diamond mimi nimekaa miaka miwili.
Sasa Diamond, ulikuwa humsikii kijana au ulikuwa mbali?
Au ndio kuvimba na yeye.
Hapana, unajua pia kuna taratibu. Sababu nikisema kila mtu aje mimi nimsikize itakuwa ni uongo. Kuna viongozi ambao wamewekwa pale na wanakuwa wanasikiza tofauti tofauti. Kwa hiyo ikibahatika labda mimi nimemsikia mtu nikaona bana, huyu mbona kama ana potential labda hivi anaweza kufanya kitu fulani. Kwa ndo hapo nasema hebu muiteni nimsikize mimi mwenyewe. Kwa inakuwa hapo hivyo.
Lakini kijana kata naimba ulimsikia hilo ka? Ukasema ngoja viongozi wamsikie.
Sikumsikia. Sasa mbele hapa tunalisia ilivyoanza mimi kumsikia paka nikasema huyu atakuwa anaweza kafika sehemu fulani.
Okay. Tuendelee nani Lava Lava.
Umetaka kumuita baby?
Makubwa.
Yes, mzima mzima tunamvumilia. Basi. Tuendelee kijana. Lava Lava.
Basi bwana. Nikapiga simu. Bwana njoo ofisini. Nikawa naenda. Lakini cha kushangaza mimi nimekaa miaka miwili WCB. Mwaka mmoja mzima Diamond sijakutana naye.
Na uko hapo hapo?
Niko hapo hapo. Mwaka mzima nikienda pale simuoni kwa hivi kwa hivi labda kipi. Yaani hivyo. Sasa hivi unajua mtu akienda WCB ndoto yake ya kwanza ni kumuona Diamond. Sasa nilikuwa sema hata siku moja sijamuona.
Mwaka
Na stories sasa kulink kama mimi najisifia niko safi lakini watu hawaoni Diamond kunitaja,
Upo. Hilo nalo neno tu.
Mpaka watu wengine wanasema bwana huyu muongo achana naye.
Mr. Lava hilo neno na hapo po pazuri sana Mr. Lava Lava. Hivi lazima nisome yote mawili? Siwezi kuishia Mr. Lava.
Anyway, jamani, haya sawa. Anyway, siwezi kusema lava mpaka niseme Lava Lava.
Lava Lava.
Haya, Lava Lava. Mpaka swali langu nimelisahau. Haya, endelea.
Sio karibu na watu.
Lava Lava.
Wenzangu.
Si jamani kipi ya kinyemi?
Ndio anatoka sasa.
Mtanisamee samee mpaka tutakaa sawa tu.
Kama nimekuita baby.
Bwana wewe.
Na wakati umemwacha nyumbani
Yeah. Kabisa. Yaani mimi kuchoka.
Basi kwenye ule mwaka wa kwanza niliskuti bila kumwona Diamond. Nikahangaika sana. Nasikia tu mimi nikiingia anatoka, nikiingia anatoka.
mwaka mzima.
Sasa mimi naambia mbona Diamond yeye simuoni? Kwani hivi hata sikii? Kwa sababu tulipopita tulipewa nafasi ya kurekodi nyimbo moja moja kwanza. Kwa hiyo nikarekodi wimbo wangu na sasa kila nikienda kauliza akataka usikia, watu habari hawajasikiliza. Miezi inaenda nikasema yani nusu nikata tamaa. Sasa itakuwaje? Lakini sijakata tamaa, nikaona kwa niendelee, nikaendelea hivyo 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 hivyo. Hivyo kumbe bosi taarifa zangu anazisikia. Mimi nafikiri kuanzia hapo labda baada ya kusikia taarifa zangu yeye anaweza kuelezea nini kilifuata. Afu nitaendelea na mimi tena.
Basi sawa, lakini kabla hajazungumza nini kilifuata, nikupe habari nzuri kabisa Lava Lava. Kwa